Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, leo tuko na legendari, au sio? Ukizungumzia mziki wa Bongo Flava basi hutoweza kuliacha kulitaja jina la 20%. Kuna kina Juma Nature, kuna kina Kio Chila, lakini leo tuko na 20% kupitia D Exclusive ya Duma TV. Tutaenda kupiga naye mastori mobu. Najua mashabiki mlikuwa na kiu ya kumsikiliza 20%. Kitambo hivi alijichimbia akafanya michongo yake, lakini this time around yuko zake town. Piga mishe zake za muziki kama kawaida na ngoma zake ziko hit. Bana, niko na 20% brother, vipi?
Mambo safi, Mungu anabariki.
Kama kawaida. Bana, ilikuwaje kwanza bro, hapa katikati tukapotea? Tulikuwa tunaweka mipango sawa kwenye muziki wetu, tulikuwa tunaandaa album au tulikuwa tunafanya nini?
Kubwa zaidi ni kujaribu kufikiria utakapowarudia jamii yako utawafanyia kitu gani kizuri.
Mimi nikisikia jina la 20% nakumbuka nyimbo moja yake pendwa kabisa ambayo ilikuwa inapendwa na kila rika, watu wa aina zote, Tamaa Mbaya. Mimi nataka kujua kwanza ile nyimbo ulikuwa uliandika ukiwa na feelings za aina gani?
Kikawaida ziko baadhi ya nyimbo mwanamuziki anakuwa ni kama nabii kwa yeye kufikisha feelings za mtu fulani. Maana mwanamuziki anapokuwa nabii sio nabii wa kutoka kwa Mungu pale pale ni nabii wa jamii yake. Yaani kuna jamii inakuwa ni wahanga wa kitu fulani, pengine yule mwanamuziki hajalipitia hilo, lakini aidha kwenye mawazo yake tu analetewa tukio kama hilo, yeye analivalia uhusika. Lakini kwa nyimbo kama Tamaa Mbaya, ule kama ni unabii basi kutoka kwa Mungu. Kwa sababu gani? Ile ni kumwelekeza mtu jinsi ya kuishi, kumwelekeza mtu jinsi ya kuyapokea mambo na kuwafanyia kazi, kujikubali, mlemavu kukubali kwamba mimi mkono wangu wa kushoto haufanyi kazi au aidha sina kabisa. Au wewe ambaye una kipato kidogo kujikubali kwamba mimi kweli natamani kufanya hivi na hivi na hivi, lakini kwa kipato changu kwa sasa natakiwa kusema neno sina. Kukubali ya mapungufu yako na kurahisisha mahitaji yako kwamba sio lazima upate kikubwa, lakini kama ukipata kinachotosha pia ni kitu cha kumshukuru Mungu.
20%. Mara nyingi walikuwa wakiona msanii anatoka toka, akiimba ovyo ovyo, unaamba kwani asiimbe kama 20%? Kwa sababu gani ujue 20? Ulikuwa unatunga nyimbo fulani ambazo zina message, nyimbo fulani za kuelimisha jamii. This time around nyimbo hizo hatuzisikii kabisa. This time tunasikia nyimbo tu za majungu, huyu anabishana na yule, huyu anabishana na yule, upande fulani na upande fulani hawaelewani. Zile nyimbo za kuelimisha this time around hakuna kabisa. Hivi unahisi kwa nini?
Kila siku nimebakia kulalamika na kusema, wakati mwingine hata natafsiriwa vibaya. Yeah. Lakini pointi yangu iko pale pale kwamba wajitahidi wanamuziki wanaopata nafasi sasa hivi, wajitahidi kuzitumia nafasi zao kuwa kama nembo ya kwenye jamii yetu. Yaani unaposimama hata kwenye taifa lolote ukisema huyu mwanamuziki kutoka Tanzania, basi uwe na nembo ya Utanzania, uwe na maadili, uadilifu wa Kitanzania, nidhamu za Kitanzania, nature, culture ya Kitanzania, yeah.
Naeleweka.
So tukijaribu kutunga nyimbo, basi na washauri wawe wanatunga nyimbo kwa kujaribu hata kwa kudhania pengine wanajitesa, lakini ili tu jamii ipate kuelewa ule mziki ambao unatakiwa kuupata. Yaani ikiwa na maana hapo uliposema kwenye tunzi zile ambazo zenye heshima, tunzi zile ambazo zenye uzito na kwenye jamii. Yeah. Lazima kwanza mwanamuziki mwenyewe ujitoe kwenye jamii yako kwamba kuna some people's want to,
Sawa.
yeah.
Bana 20, hivi unahisi globalization imefanya muziki umekuwa sana au unahisi globalization inaenda kutuharibia kabisa muziki wetu wa Tanzania kwa wewe jinsi ambavyo unaelewa
Ukiona maana ya mitandao ya kijamii.
mitandao ya kijamii? Kwa sababu ngoja niweke swali langu vizuri. Kipindi 20% yuko on fire, alikuwa ni msanii mkubwa sana. This time bado heshima yake iko vile vile, lakini 20% kitu ambacho ni cha kushangaza, hakuwahi kuwa na skendo, hakuwahi kuonekana hivi mara amefanya vile, hapana. Alikuwa ni msanii mwenye heshima zake, adabu zake, and this time around bado wa Tanzania tunamweka katika nafasi hiyo. Baada ya mitandao ya kijamii kuja, kumekuwa na vitu vingi sana. Leo msanii kaonekana mwanamke yule, mara kwenye swimming pool, mara video za nini zinavuja hivi. Unahisi globalization inatuharibia sana na nini muziki wetu?
Tunarudi pale pale, uzito wa tungo wanazotumia hao wanamuziki ambao wako kwenye skendo skendo na vitu vingine ndio unaowasababisha wao kufanya hivyo vitu. Muziki peke yake wakiconcentrate kwenye muziki wao tu peke yake hawawezi fika sehemu nyingine yoyote kutokana na uzito wa muziki.
Muziki wao.
Kwa hivyo lazima wafanye vitu fulani kwanza kushtua watu, alafu ndo wanaachia nyimbo. Watu wamekuwa tegemezi nusu kwenye muziki nusu kwenye mitandao, kwa sababu kwenye muziki sio wakamilifu. Yeah.
Bana, mi nilishawahi kupiga story na legendary mwenzako Bwana Matonya. Nakumbuka tulikutana uwanja wa Taifa ambao sasa hivi unaitwa uwanja wa Mkapa. Tulipiga sana mastori mob. Moja kati ya kitu ambacho nilijaribu kumgusia, akaonesha kuchukizwa nacho kabisa ni kuhusu mambo yanayoendelea ya Harmonize na Diamond. And we know that kwamba Harmonize ametoka kwenye mikono ya Diamond. Harmonize pia yeye mwenyewe kuna baadhi of interview anasema nilikuwa nawasikiza sana kina 20%, kina Kiuchila, kina nani, lakini this time Harmonize ametoka kule upande ule, kama vita inakuwa kubwa hivi, mgongano huku na huku, mimi mkali kuliko mtu fulani hivi, unahisi hiyo inakuza muziki wetu au inaharibu muziki wetu?
Kulikuwa na wakati fulani kulikuwa kuna mziki wa kipindi ambapo mziki wa taarab ulikuwa una nguvu sana. Japo taarabu mpaka sasa hivi bado ipo kwa sababu akina Khadija Kopa, akina Mzee Yusuf, akina nani bado wapo na wanajuhudi nao. Lakini wakati huo kulikuwa na kama shindani baina ya Khadija Kopa na mwanadada mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, alimba Sanamu ya Michelini.
Competition fulani hivi.
Yeah. Wenyewe walikuwa ni mafriend. Lakini jamii ilikuwa inaamini wale watu wako maadui, pengine hata hawanywi maji kwenye meza moja.
Maadui.
So mambo haya yalianza zamani, yani kuaminishwa hivyo, lakini mimi sina imani kwamba eti tembo na simba wanaweza wakakaa hata wiki moja tu kwenye sehemu moja. Yeah.
Haiwezekani.
Haiwezekani. Ukiona wamekaa pa sehemu moja, basi wote aidha ni tembo au wote ni simba. Yeah.
Una maana gani 20?
Wewe unaniambia kuhusu tembo na simba na wakati mimi naona wote walikaga pamoja karibuni hata miaka miwili mitatu na kuendelea. Sasa wewe unadhani kuna tembo anaweza kukaa na simba hata wiki?
Hapana.
Yeah. So wale ni my friends. Acha jamii kwenye mambo ya mitandao na nini iendelee na hayo mambo yao, lakini sidhani kwamba eti pale kuna bifu ya ambayo inasababisha hata kwenye kipindi chetu ukikutana na mimi 20% unaanza kuniuliza habari za Diamond na Harmonize. Haina sababu ya wewe kuniulizia sana habari zao au nyinyi waandishi wa habari kuulizia sana. Nyinyi mnawafanya hata jamii inakuwa na fikra mgando kuamini hivyo ambavyo watu wanaamini.
Sawa.
Yeah.
Bana, mimi niko pale pale kwenye ulegendary. Umeshaandika nyimbo nyingi sana. Umefanya hits nyingi sana. Unajua mwandishi mzuri na ambaye sio mwandishi mzuri. Kwa wasanii wetu wa sasa hivi, hao ambao nyinyi mumewachia kijiti wanafanya vizuri. Hivi unahisi ni msanii gani ambaye anaandika sana, mwandishi mzuri?
Nitarejea iliandikwa vizuri.
Tarejea Diamond.
Yeah. Namkumbuka Mama iliandikwa vizuri.
Ya nani hiyo?
Aslay nafikiri.
Aslay.
Yeah. Ile ya Fall in Love iliandikwa vizuri.
Ya Harmonize.
Yeah. Ya nyingi nyingi, Mwana Dar es Salaam iliandikwa vizuri. So kila kitu kina wakati wake na kinavyoandikwa au kinapowafikia watu wenyewe. Ila kuna baadhi ya nyimbo zinaishia Kinondoni.
Kuna maana gani tena?
Yeah. Maswa, Malampaka, Kaliwa, Ulindwa Noni hawazijui. Hata hao wasanii wenyewe hawapajui.
Hawajulikani.
Yeah. Yeah. Pamoja na kwamba tunasema iliandikwa, ikaandikwa, ikaandikwa. Miongoni mwa hizo nilizokutajia zote zilifika huko, lakini kuna nyingi zilizopita zimeishia Kinondoni. Yeah.
Brother 20% uwepo wa record label Tanzania unafanya muziki wetu ukue.
Unajua tunavyotaka kusema tuko kwenye movement za coming back. Mimi nipo kwenye coming back, huyu hapo yupo kwenye upcoming. Tunapojumuisha hayo mambo yote mawili, muziki niliwahi kusema kwamba hauna timu.
Yeah, lakini tunaweza tukatengeneza timu, lakini sio ya muziki, bali tukiwa kama wanamuziki.
Kuelewa 20?
Sawa? So tukitaka kuperform vizuri katika majukwaa na katika sekta zozote zile za na kutanua wigo wa muziki wetu, mmoja mmoja tutachelewa, kwa sababu hata walioko katika hiyo na mainstream, nguzo yao ya kwanza ni hiyo. Yani kwanza lazima kuwe na uwezo wako binafsi, lakini kuwe na watu wa kukuback up. So kila mtu atakusaidia pesa. Kuna mwingine atakusaidia kutoka yeye kwenda sehemu fulani kwenda sehemu fulani, huyu atachukua jukumu hili, huyu atachukua jukumu hili. Hiyo ndio sababu kubwa ya mimi kuanzisha hii lebo. Na ili swala la mimi kuwa miongoni mwa wenzangu tukatengeneza crew ili kwa zamani, kwa sababu mimi kwanza mwenyewe natokea Farm Boys, ambapo katika Farm Boys hakuna hata mwanamuziki mmoja aliyewahi kujulikana mpaka hii leo tunavyozungumza. Na hamna hata mtu mmoja anayejua Farm Boys wako wapi sasa hivi.
Ulikuwa wewe tu.
Lakini Farm Boys pia wapo. Umeona? So lazima sasa kila mtu atakuwa na kitu cha kufanya ili mradi kuhakikisha tu tunafika pale. Yeah.
Sawa. Bana, juzi kupitia ukurasa wa Harmonize niliona Insta story. Kuna story alishare kuhusiana na DJs wa Tanzania. Wamekuwa hawaplay muziki wetu. Wamekuwa wakicheza muziki wa Nigeria, wamekuwa wakitoa platform za nje na sio platform zetu za ndani. Hivi 20 unahisi sababu ni nini?
Kwanza mi siwezi jua nani anayeendesha hiyo tabia, lakini tabia ilianzia kwenye kwanza kupiga nyimbo ambazo zinatokea katika grupu ya watu wao watatu. Kabla ya kupiga muziki tu ya Nigeria, walianza kupiga nyimbo za
Watu watatu.
kana kwamba ni miziki ambayo haiwezi kuwafanya wao kama media kuwa na wasikilizaji au kuwa na watu wa kuwajali, kufuatilia vipindi vyao 1 2 3 sijui nini, hawiziwezi, kwa sababu nimekuwa ni kitu kama yale yale tu, yani mambo yale yale. Unajua tu kama nikifungulia radio fulani nitamsikia fulani, nikifungulia radio fulani nitamsikia fulani, ye nani hivyo. Sawa sawa. Sasa imetoka hapo, wale wakiwa tayari wameshawakusanya vichwa ma DJs wote wakaweka kundi moja wapige kazi zao. Sasa inapotakiwa sasa zipigwe nyimbo tofauti, ili mradi DJ labda za 20 unashaambiwa kama DJ, ukipiga za 20 utatupa hali ngumu kwenye hii game.
Saa 20.
Maana 20 anaandika sana, sisi hatuandikagi, sisi tunaenda tu studio. Sasa utafanya game ibadilike rangi. Kwa hiyo ili usipige sasa nyimbo za 20 ndio unajikuta sasa unaamua kupiga za Nigeria, kwa sababu unajua Nigeria si ndio zinaendana endana, hata wenyewe si waga wanashirikiana shirikiana nao na nini, vitu kama hivyo. So kilichokuwa kinatakiwa kwanza tujue Belle 9 nyimbo yake ya juzi juzi hii inasapotiwa vipi kwanza. Maana Belle 9 ana nyimbo mpya sasa hivi, unajua?
Najua.
Basi sio Belle 9 tu, mimi najua kuhusu Belle 9, lakini kuna watu wengi. Best Nasso naye ana nyimbo mpya sasa hivi. Nyimbo nzuri tu ya story fulani hivi. Lakini sijawahi kusikia wala kuona.
Zikipigwa labda.
Yeah, sijaona, siwezi kuwa mnafiki. Sijaona. Ila tu najua link yake kwa sababu tuna share link.
20 anazungumza vitu vingi sana kuhusiana na game ambayo inaendelea this time. Pesa imekaa mbele sana. Mi kipindi cha kina 20% mimi nilikuwa bado mdogo sana. Nafikiri nilikuwa shule. Kama nilikuwa darasa la kwanza hivi darasa la pili nilikuwa sielewi sana. Sababu niko na 20, ngoja leo nimuulize. Eti 20 kile kipindi chenu pesa ilikuwa inatumika?
Pesa ilikuwa inatumika na mpaka leo pesa, unajua pesa watu wanapobugi, unatoka unaenda kuifuata pesa ilipo. Hapo utafeli. Aidha utakuwa na stress. Tengeneza mkondo pesa ikufuate. Yeah. Tengeneza mkondo pesa ikufuate. Wakati ule ilikuwa mwanamuziki sio lazima umjue DJ. Mimi nimeiti nauza albamu ya kwanza ya Manemane.
Mane mane. Bwana.
Nyimbo imetembea Afrika, lakini mimi siwajui hata ma DJ wasiopungua watano.
Ulikuwa una muda kabisa.
Sio sina muda. That was not matter.
Kabisa, nimekuelewa.
Kwa hiyo sio kitu yani eti mpaka nije kwa nimjue nani. Unafanya kazi yako we DJ. Ngoma imekuja pale. Wewe unataka tu kupiga nyimbo za jana kila siku.
Kweli nimekuelewa.
Chukua nyimbo pale juu ya meza, gonga.
Lakini mwisho wa picha watu wakaacha rundo la CD pale juu ya meza, wakawa na deal na viskendo tu. Bwana huyu sasa hivi kafanya hivi, huyu sijui kafanya hivi, skendo ambazo hazina ukweli wowote.
DX Cross.